Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya.
Andika, somo letu linaitwa mbinu 7 za kimaombi za kuondoa dhuluma kwenye mfumo. Kitabu cha Mwanzo sura 31 mstari wa 38 hadi wa 42. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi wako hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea. Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake, wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu mchana, jua likapata, na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, na hofu ya Isaka aingelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona akakukemea usiku huu. Twende Mwanzo 31 mstari wa 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, leo ni siku ya kuondoa dhuluma ambazo zimewekwa kwa watoto wako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa uchumi. Baba, wako waliodhulumiwa, wako waliopoteza haki zao, wako watu wana machungu na uchungu moyoni kwa sababu ya dhuluma. E Mungu wa mbingu na nchi, uliyemtetea Yakobo katika mfumo wa dhuluma akatoka na mali mengi, leo rejesha mali kwenye mikono ya watu hawa. Leo rejesha heshima kwenye mikono ya watu hawa. Leo rejesha furaha kwenye maisha ya watu hawa. Ni katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amina. Nisikilize mtu wa Mungu. Leo nakwenda kufundisha somo ambalo ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa na somo la kuwanyang'anya mali waliotunyang'anya mali. Na leo tunakwenda kuwanyang'anya mali waliotudhulumu. Swali la kwanza, dhuluma ni nini? Dhuluma ni kitendo cha udhalimu kinachotumiwa na mifumo ya kimaamuzi na ya kiuchumi. Dhuluma ni kitendo cha udhalimu kinachotumia mifumo ya kimaamuzi na kiuchumi ili kumnyang'anya haki mtu anayestahili haki, lengo asifanikiwe na kustawi ndani ya mfumo. Mfumo unaweza kuwa familia, mfumo unaweza kuwa biashara, mfumo unaweza kuwa sekta iliyokuajiri. Popote ambako Mungu amekuweka upate riziki ni mfumo. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 7 anasema, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumwacha kunidhuru. Kwa mzee Yakobo kwa miaka 20 aliishi kwenye mfumo wa dhuluma. Miaka 20 umebadilisha mshahara wangu mara 10. Kwa Yakobo alikaa kwenye mfumo uliobeba dhuluma na akadhulumiwa. Kwa leo tunakwenda kujifunza kupitia Yakobo. Alitumia mbinu gani zilizomsaidia katikati ya dhuluma akapata mali. Ziko mbinu 7 ambazo tunajifunza kutokea kwa Yakobo, ambazo alizitumia akapata mali katikati ya mfumo wa dhuluma. Mbinu ya kwanza aliyoitumia Yakobo inaitwa usipoteze lengo lako hata kama mfumo ulioko mbele yako unataka hivyo. Maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza kwako. Usipoteze lengo. Yeremia 1:12, Bwana anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lengo la Mungu kukuokoa wewe ni nini? Huwezi kudai haki kama hujui haki yako. Kwa Mungu anataka Ujue haki yako, ili inapodhulumiwa unajua hapa nimedhulumiwa haki yangu. Isaya 54:14. Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa Bwana ili aondoe maonezi, lazima aithibitishe haki yako. Haki yako ni ipi? Huwezi ukasema nimedhulumiwa kama hujui ulichodhulumiwa. Ili udai ulichodhulumiwa, lazima kwanza uelewe ni haki yangu. Ndani ya wokovu kuna haki mbalimbali ambazo Mkristo lazima uzielewe. Hizo zikipotea kwako, maana yako umedhulumiwa. Haki ya kwanza ni haki ya kuitwa mwana, Yohana 1:12. Kwa unapokutana na mifumo inayotaka kuondoa kwenye lengo la wewe kuitwa mwana wa Mungu, usipoteze lengo. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini haki ya pili ni haki ya kusamehewa dhambi zote. Unapomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako, dhambi zako zinasamehewa. Haujisamei dhambi, bali yeye anasamehe dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote. Kwa ni haki yako kusamehewa. Kwa unapochukua hatua ya kutubu na ndani bado unasikia hatia hatia, mwambie shetani, mimi lazima nisamehewe kwa damu ya Yesu Kristo. Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Kwa Yesu ametuokoa ili tusamehewe dhambi, ili tusiwe na hatia mbele za Bwana. Ndivyo maandiko yasemavyo. Kwa haki ya msamaha ni yako, unaipata kwa Yesu, unapewa bure msamaha. Msamaha ununuliwi. Kwa Biblia inasema heri mtu yule ambaye Mungu hamuhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana amemsamehe dhambi. Lakini haki ya tatu ambayo hupaswi kuipoteza, hupaswi kupoteza lengo, ni haki ya uponyaji. Kwa Bwana amekuokoa ili usibebe magonjwa. Isaya 53:4-5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa dada, baba, mama, hujiponyi, unaponywa automatically. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 anasema, nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Ni haki. Kwa usije ukakaa ukasema ugonjwa wangu umeamka. Wewe una ugonjwa, kataa ugonjwa, ni haki yako kutokana na magonjwa. Kwa uponyaji hauuzwi. Uponyaji unapatikana kwa neema yake Mungu, ameachilia kwa watu wake wapate kupona, wapate kupona. Na leo napona kwa sababu ni haki yako kupona. Kwa usipoteze lengo. Ukakuta mtu anauza uponyaji ukanunua. Hapana, unanuaje haki yako? Kwamba leta 500,000 upone, mwambie kwenda zako. Kupona ni bure. Yesu alishalipa gharama za magonjwa, gharama za dhambi, pa kupigwa kwake pale msalabani. Mimi na wewe umepona. Hakuna manunuzi wala malipo juu ya uponyaji. Kwa sababu ya dhuluma watu wanauziwa msamaha. Kwa sababu ya dhuluma watu wanauziwa uponyaji. Kwa sababu ya dhuluma, dhuluma za makanisani. Wanakudhulumu, wanakuwekea masharti. Kwa hiyo Biblia inasema waziwazi, kwa sababu ya dhuluma watazuka manabii wa uongo na mitume wa uongo, watakao kuja na vitu vitakavyo kuondoa kwenye lengo la kumwabudu Mungu, kwenye lengo la wokovu, kwenye lengo Mungu alilokufiria msalabani. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa hiyo ni haki yako kwanza umjue nani? Mungu. Atakapokuambia chukua mafuta, chukua maji, kataa. Kwa hiyo ni haki yako mama, baba, ili usidhulumiwe, Uponyaji wako, msamaha wako, baraka zako, lazima kwanza uwe na Mungu. Watakuja na ishara na maajabu. Lakini Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 13:1-13, ninawajaribu nyinyi nione kama mnanipenda kwa mioyo yenu yote. Kwa hawa manabii wa uongo wamewekwa ili kuipima imani yako. Kwa wewe ukiingia kwenye mtihani ukashindwa, is up to you. Kwa Biblia inasema hawa wamewekwa, watakuja na vitu vyao ili upoteze lengo la wokovu, lengo la Ukristo wako utalipoteza. Haki ya nne ni haki ya kutokufa kabla ya wakati. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa inawezekana kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, kwenye mfumo wa kabila lako watu hufa na miaka 40, wewe utakwenda 80 mpaka 120 ya Biblia. Watu wakikuuliza kwa nini, waambie ni haki yangu. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako ili usife. Zaburi 107:13-14. Wakamlilia Bwana katika shida zao, naye aliwatoa katika nguvu za giza, katika nguvu za mauti, akayavunja mafungo yao. Kwa wewe haupaswi kutembea na jeneza. Wewe haupaswi kutembea na sanda. Kwa kama kuna watu waliweka dhuluma kwenye maisha yenu kwamba mkifika mwaka fulani mnakufa, natangaza dhuluma imebatilishwa kwa damu ya Yesu. Hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ni haki. Kwa hiyo uzima wa mtu haupo kwenye mali, uzima wa mtu uko ndani ya Yesu. Kitendo cha kumwamini Yesu kimekuondoa kwenye minyororo. Andika, kitendo cha kumwamini Yesu kinakuondoa kwenye minyororo ya kifo ya ukoo. Kwa upaswi kutembea na minyororo. Minyororo imekatwa. Unatafutia nini minyororo? Kwa hata kama watu wanasema ni zamu yako, waambie ni zamu yenu. Hata kama watu wa kwenu wanasema sasa ni zamu yako, waambie zamu yangu ilishafika. Yesu akafa msalabani, sitakufa kwa sababu Yesu ameyafia maisha yangu, kwa damu yake ameninunua ili mimi nisife. Kwa usije ukapoteza lengo kwa sababu ya matangazo ya vifo. Unaweza ukawa na dalili kabisa, unatangaziwa, nasikia mguu unauma kama ulivyomuua mama ule mwezi wa 12, naanza kuchechemea. Usipoteze lengo kwa sababu ya matangazo ya vifo. Kaa kwenye lengo. Lengo la tano ni haki ya kuwa na mali nyingi, kuwa tajiri. Kama mpaka sasa hivi hujawa tajiri, jiulize kwa nini. Wagalatia sura ya 3:13-14, Biblia inasema Kristo amefanyika laana kwa ajili yetu, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa Yesu msalabani, katika laana mojawapo aliondoa laana ya dhambi, akaondoa laana ya magonjwa, akaondoa laana ya kifo, na akaondoa laana ya umaskini. Tupa umaskini nje huko. Vitu vinne vitano Yesu alivyoshughulikia msalabani. Laana ya dhambi ameiondoa. Laana ya magonjwa imeondolewa. Laana ya mauti imeondolewa. Laana ya umaskini imeondolewa. Laana ya kufa kabla ya wakati imeondolewa. Kama Yesu ameondoa laana, wewe unatafuta laana za nini? Biblia inasema Yesu Kristo alifanywa maskini. Tufungue Wakorinto ile. Wakorinto wa pili 8:9. Anasema kwa maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu ama kwa ajili yetu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake nyinyi mpate kuwa matajiri. Kwa hapa ninaongea na matajiri. Kinachotangulia ni roho ya utajiri kabla ya kuwa tajiri. Kwa ninachoongea, wewe ni tajiri katika ulimwengu wa roho. Kwa kama Yesu ameshughulikia hayo mambo matano, wewe unashughulikiaje dhambi unaacha umaskini? Vyote vitano tuende navyo. Kuna watu ukifundisha maneno haya wanasema hapana, utajiri ni mambo ya mwilini. Hapana, yote matatu yanaenda matano.
Kama dhambi haipo na umaskini usiwepo. Kama magonjwa hayapo na umaskini usiwepo. Kama kifo hakipo na umaskini usiwepo. Kwa wana wa Mungu tunapoomba, usipoteze lengo. Watu wengi wa Mungu wanapokutana na dhuluma, wanapoteza lengo, wanapoteza mwelekeo, wanapoteza imani na matumaini yao, wanapotea. Watu wa Mungu wengi, sijui kama nayo umo, wanapokutana na mifumo ya dhuluma, wanapoteza imani, wanapoteza matumaini, wanapoteza mwelekeo, wanapoteza maisha, wanampoteza mpaka na Mungu. Lengo la shetani, Yohana 10:10, ni kuua, ni kuharibu, ni kuibia kitu cha Mungu kisitimie kwako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipoteze lengo. Bwana amekuweka katikati ya watu hao ulionao, ana kusudi na wewe. Bwana amekuweka kwenye ofisi uliyomo, ana makusudi na wewe. Bwana amekuweka kwenye kabila na familia uliyomo kwa makusudi yake. Linda kusudi la Mungu ili likufanikishe. Tunajifunza kwa Nuhu, wakati nchi aliyokuwa anakaa imechanganyikiwa, yeye hakupoteza lengo. Bwana aligharikisha dunia yote kwa sababu ya dhuluma. Kwa sababu ya dhuluma, Bwana akaleta gharika, akasambaratisha. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Lakini mstari wa 5 Biblia inasema Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Mstari wa 7 Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu, mstari wa 8, akapata neema wakati wanadamu wanatenda maovu. Nuhu hakupoteza lengo, na kwa sababu hakupoteza lengo akapata neema machoni pa Bwana. Kona wewe mtu wa Mungu, katikati ya mifumo ya dhuluma, wewe utapata neema ya Bwana kwa sababu unampenda Mungu. Bwana akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akahubiri, akaihubiria mifumo inayodhulumu. Biblia inasema akawa kana kwamba anacheza mbele za watu. Mwisho Bwana akaleta gharika. Utasoma Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 7, Mwanzo sura ya 8 na Mwanzo sura ya 9. Bwana akaleta gharika. Wakati maji yanashuka toka mbinguni, yanawasomba wanadamu ambao walikuwa wameshikilia dhuluma, wakaacha haki. Maji hayo hayo yalimfanya Nuhu akaelea. Usipopoteza lengo katikati ya dhuluma, wewe utafanikiwa. Katikati ya mifumo ya dhuluma, katikati ya watu wabaya, wakati wao wanaangamia, wewe utakuwa unaelea. Lakini ukipoteza lengo, utaangamia nao. Kwa hiyo Mkristo lazima utunze uaminifu wako kwa Mungu, hata kama wenzako wote wanakula rushwa. Unaweza ukawa unafanya kazi kwenye mifumo ya kidhalimu kwa sababu unamwamini Yesu. Usirambe dume, toa haki bure. Unaweza ukaona wenzako wanapata fedha kwa kuuza mafuta, kwa kuuza maji, kwa kuuza vitambaa. Usije ukashawishika ukawaiga matendo yao, na wewe ukasema kwa sababu wenzangu wamepata na mimi ngoja nipate. Utaangamia nao. Kwa sababu Biblia inasema hawa tumewapima na tumewajaribu, tumegundua ni mitume na manabii wa uongo. Miongoni mwao yuko Himenayo na Iskanda. Mungu wao ni tumbo. Paulo anasema Mungu wao ni tumbo. Wao wakishiba ndio haleluya, hawajashiba hakuna haleluya mpaka washibe. Sisi ni haleluya tumeshiba, sisi ni haleluya tukiwa na njaa.
Unapokutana na mazingira yaliyobeba udhalimu, unamtumikia Mungu, unakutana na madhalimu. Kaambia hoya hoya hoya, umelala. Nakumbuka niliwahi kuajiriwa kwenye kampuni moja ya Wahindi. Mfumo niliokuta, Waswahili walikuwa wanaibia Wahindi. Mimi nikaajiriwa, nimeokoka. Nikakabidhiwa store, ilikuwa na mali zaidi ya bilioni 1 point. Wale wateja wakanipiga begani, hoya hoya, dogo acha kulala, huu ndio wakati wako. Nikawaelewa wanasema nini. Sina gari, sina nyumba, na mali ya tajiri iko pale. Tajiri anatembea na gari, mimi natembea kwa miguu TZ11. Kwa wale wateja wakanishawishi sana. Mimi ndio nilikuwa natoa mizigo store. Napokea mizigo, naingiza na kutoa wakishauza. Kwa Waswahili nikaa naona wanazungusha macho kama nyoka hivi, wananiangalia kwa macho kama nyoka hivi. Na mimi nikakaza uso wangu kama gume gume. Kwa hiyo nikalishinda jaribu. Nikafanya kazi nao miaka miwili, miaka watatu. Siku moja nikaitwa. Wakaniambia tumekupima, tumekuchunguza, tumekuona, tunakuteua kuanzia leo uwe branch manager Zanzibar. Kwa mshahara ambao nilikuwa napata ukaongezwa mara 5. Nikapewa gari la ofisi, nikapewa nyumba ya ofisi. Lakini siku ile ninakaa, wale wamekuja wakubwa wao wanasema tumeambiwa habari zako kwamba we ni kama mchungaji hivi. Wakanieleza kwa uaminifu ambao umeuonyesha hapa miaka miwili. Tunakupa cheo sasa, umetudhihirishia, hatuna sababu ya kuleta Wahindi toka India kuja kulinda mali zetu. Wewe unaweza kuwa custodian mzuri. Lakini pale pale kuna ndugu nilimpeleka kazini mimi mwenyewe toka kanisani, nikiamini nikimuweka kwenye store fulani na mimi kakaa kwenye store nyingine, mali za watu zitakuwa salama. Yule ndugu alikuwa panya, sijawahi kuona. Aliiba, tukapata hasara. Kwa wakati nakwenda kwa mabosi nawaambia tumeibiwa na huyu bwana tumemkamata anauza mali. Wananiambia pastor, what happened? Tumesema umemchukua kanisani. Kaambia ndio, ni wa kanisani, siwezi kumkana. Na mkimsearch hapa ana agano jipya mfukoni. Ana agano jipya wakati hajawahi kuwa mpya. Wakaniambia tunamfukuza kazi na deni tunalifuta kwa sababu hatuwezi kukulipisha wewe, tunakufahamu vizuri. Yule bwana akafukuzwa kazi, akaenda kwa baba mchungaji kanisani kunishtaki, bwana yule jamaa kanichongea kwa Wahindi. Kaambia mchungaji hakuna kuchongea, huyu mwizi. Shetani namba 2. Usipopoteza lengo utapata neema na kibali kwa Bwana. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28, walimpima wadhalimu. Biblia inasema kwa habari ya serikali, kwa habari ya serikali Danieli alikuwa mwaminifu. Wakasema huyu hatuwezi kumpata, tumkorofishe na Mungu wake aache ibada. Wakapiga marufuku asiombe siku 30. Lengo wamuondoe kwenye lengo. Mama, dada, usiondoke kwenye lengo. Kama ulipata kazi kwa maombi, endelea na maombi ikiwa kazini. Bahati mbaya wengi mkishapata kazi mnaenda kula mabumunda yanawalevya, mnaua mikesha, mnaua maombi. Leo fufuka toka kwenye mfumo wa dhuluma. Mbinu ya pili. Mbinu ya pili aliyoitumia Yakobo kwenye mfumo wa dhuluma na akapata mali. Andika hivi: tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo. Tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo, litakuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi wa 36. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia.
Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, na imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumbani yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka na kila mweusi katika hao kondoo aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. 33. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye na madoadoa na marakaraka na maraka katika mbuzi na asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu ahesabiwe kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama ulivyosema. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote walikuwa weusi, akawatia mikononi mwake. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, na Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Kila mmoja wetu aseme amina. Point, tatizo sio tatizo. Mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo, litageuka kuwa tatizo. Kwa hiyo usigeuze tatizo kuwa matatizo. Yakobo tangu anaingia kwa Labani kulikuwepo na tatizo. Lilianzia pale alipokwenda kuoa. Alitumika miaka 7 kwa ajili ya kumuoa Raheli, lakini siku ya kuoa kwake alipewa Lea. Kwa lugha ya kawaida alidhulumiwa eneo la ndoa. Hilo ni tatizo namba 1. Lakini Yakobo alipoamka asubuhi akamwambia Labani, mbona umenibadilishia mwanamke? Akasema, kwetu utamaduni wetu haolewi mdogo kabla ya mkubwa. Kama unataka mdogo tumika tena uwe na wake wawili. Kwa Yakobo akalifanya tatizo sio tatizo, akatumika tena miaka 7 mingine, akampata nani? Kwa tumesoma Mwanzo 31 kule mstari 28 hadi ule wa 42, anasema miaka 20 hii, miaka 14 umenipa wake wawili, nimekutumikia mshahara wangu miaka 14 huko kazini, kazi yako ni kuoa tu. Kwa Yakobo alidhulumiwa maisha miaka 14. Tangu mwaka wa kwanza mpaka wa 14 analipa mahari, si mchezo. Lakini Yakobo anachunga wale wanyama, haoni ni tatizo. Lengo lake ampate Raheli. Lengo la Yakobo ni kumuoa Raheli, sio Lea. Lakini mfumo wa dhuluma unasema unachukua wote wawili. Mzee Labani yeye mahesabu yake sio watoto wake waolewe, mahesabu yake apate mali miaka 14 kutoka kwa mtu mwenye mali mkononi. Kwa Labani alilenga mali, Yakobo alilenga wake. Watu wawili tofauti. Kwa hiyo akamuozesha ili apate mali. Je, wewe umeoa ili upate nini? Je, wewe umeolewa ili upate nini? Ili wapate nini waliokuoa? Kwa kuna watu wameolewa ili wadhulumiwe maisha yao. Ulikuwa unapanda namna hii, tangu olewa unashuka namna hii. Aliyekuoa yeye anapanda. Anakuambia kaa hapa uwe mama wa nyumbani. Na ukijaribu sasa kufanya biashara, hata hilo uliyokuwa unafanya kabla ya kuolewa inakufa kwa sababu ulishakabidhi mfumo. Labani akafanya hivyo na Yakobo akaelewa, hapa nadhulumiwa. Kwa hapa tunajifunza mbinu zitakazofanya badala ya kukata tamaa sisi tutaomba. Kwa hiyo hili uombe, lazima ulione tatizo sio tatizo. Kwa Yakobo akachunga miaka 14.
Alipomaliza kibarua cha kupata wake wawili na watoto wa kutosha, akamfuata Labani akamwambia, mzee, miaka 14 imetosha, sasa naenda nyumbani. Allah! Mzee akajua mgodi unaondoka. Akamwambia, mwanangu, mwanangu, kuna nini bwana? Naomba nikuongezee mshahara. Niliwahi kufanya kazi, nimewambia. Ulipofika mwaka fulani nikaacha kazi. Wali nibembeleza. Mimi sijawahi kubembelezwa hivyo. Tajiri anakubembeleza. Nikakataa. Kwa sababu niliona nitatumika miaka yangu, sitapata kitu. Kwa nilishajipanga kwamba miaka hii nitakayofanya kazi na hawa, ukifika mwaka fulani nafanya ya kwangu. Sikuacha kazi kwa sababu nadhulumiwa. Niliacha kazi kwa sababu nimejipanga. Nasema niliacha kazi kwa sababu nimejipanga. Na wewe jipange ndipo uache kazi. Usifukuzwe na dhuluma. Kwa Labani akambembeleza Yakobo. Kwa nini anambembeleza? Yakobo anabembelezwa kwa sababu tatizo lilikuwepo, hakulifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo Yakobo hakuwa na matatizo na Labani. Yakobo alibembelezwa kwa sababu tatizo lilikuwepo, hakulifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo Yakobo hakuwa na matatizo na Labani. Kwa Labani aliendelea kumuita mkwe. Lakini wewe ukidhulumiwa unatibuka. Mama mkwe na baba mkwe wote unawabeba kwenye pembe. Unataka watupe nje. Na wenyewe anakuambia sisi ndio tumemzaa huyo mtoto. Chagua uendelee kukaa ama uachike. Unakuja kanisani, mchungaji, vita vita, na sisi tunaomba kuvunja, havunjiki mtu. Tatizo lilikuwepo lakini hakulifanya kuwa tatizo. End with care. Unaweza ukawa kazini, bosi wako ni tatizo, lakini kwa sababu unapata mshahara, bosi wako simfanye kuwa tatizo. Ukimfanya kuwa tatizo, wanakufaya. Utakuja hapo unalia na mafaidi, nimefukuzwa kazi. Kwa Yakobo miaka 14 kaminywa na kaelewa nimeminywa. Mwaka 15 anaaga. Mzee akasema, kaka, mwanangu, nikupe nini sasa? Tupatane mshahara basi. Maana namwambia mzee, miaka 14 nimeshamaliza deni, naomba mke wangu na wanangu, mimi naondoka. Ah, usiondoke. Na anakiri anasema mali zangu zimeongezeka kwa sababu yako. Nami nataka nikwambie, wanajua kwamba kwa sababu yako, kwa sababu ya maombi yako, familia yenu na ukoo wenu na kampuni yenu mnaendelea. Wanajua. Kwa Yakobo sasa, baada ya kushinda tatizo kulitolifanya tatizo. Kwa hiyo Yakobo hakutengeneza matatizo, na wewe usitengeneze matatizo. Kwa sababu matatizo mengine ukiyatengeneza yanakuramba. Kwa hiyo dhuluma ipo kwenye mifumo, kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya ukoo, kwenye biashara, huko serikalini, dhuluma zipo. Utakutana na mambo haya, utakutana nayo. Mfano tunamuona Daudi, Samueli wa kwanza sura 26. Samueli wa kwanza 26, tujifunze kutokea kwa Daudi. Mstari wa 5 hadi 25. Wakati mfumo wa ufalme wa Sauli unamtafuta Daudi umwangamize. Daudi alipompiga Goliati, Samueli wa kwanza sura ya 17, wakina mama wa Yerusalemu wakaimba nyimbo wakasema, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Sauli akasikia yale maneno akasema, kama Daudi amepewa makumi elfu, mimi nimepewa 1,000, kilichobaki ni si wanampa ufalme. Kwa hiyo tatizo likaanzia pale. Ukisoma Biblia vizuri, Sauli ametafuta kumuua Daudi mara 25. Kamkosa kosa mara 25 kumuua. Wengi wasomaji wa Biblia mnafahamu, hata waliomsaidia Daudi, wale makuhani wa Nobu waliompa mikate ya maonyesho kara, Sauli aliwachinja wote kwa kumpa mkate wakati Daudi anajaa, kuonyesha kiwango cha chuki alichokuwa nacho kwa Daudi. Kuna watu wanakuchukia, watahakikisha hata maji ya kunywa upewi, lakini nataka nikutie moyo, Mungu wako atakusaidia. Wale makuhani wakauawa. Akaponyoka kuhani mmoja anaitwa Abiathari, akakimbilia kwa Daudi, akaenda kumpa taarifa, mzee, tulikupa mikate tumeuzwa, Sauli amewaua, nimesalia peke yangu. Akamwambia, kaa hapa, anayetafuta uhai wako ndiye anayetafuta uhai wangu, tukae pamoja hapa.
Nafundisha Biblia mimi. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya kuwa tatizo, litageuka kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa tatizo. Na lengo la matatizo linataka utengeneze matatizo. Lengo la matatizo linataka utengeneze matatizo. Na wewe usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa hiyo Daudi hakutengeneza matatizo. Kwa Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 5 hadi 25, Sauli wakati anawinda Daudi akaangukia mikononi mwa Daudi. Daudi akaondoka na askari wake wawili. Wakaenda mpaka kwenye kambi alipolala mfalme Sauli. Akachukua fumo lake, akachukua gudulia la maji. Alafu wale askari aliokuwa nao wakamwambia, mzee, mzee, maliza. Wanamwambia Mungu ameshamleta mzima mzima huyu, piga, maliza. Katilia mbali, chinja. Daudi alichowaambia, huyu ni Masihi wa Bwana. Hakuna anayeweza kunyosha mkono kwa Masihi wa Bwana akawa salama. Sitaki matatizo na Mungu, tuondoke. Biblia inasema auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Mbona ombea wengine kifo? Kisikia aliyekuwa anakusumbua kafa, siku hiyo nanona kuku wa kienyeji. Daudi akakataa kumuua Sauli. Je, wewe na mimi adui yetu akiingia 18 utamwacha? Adui yake akiingia 18 utamwacha? Si rahisi. Utamshukuru Mungu mpaka kwa kucha. Anayekuwinda mara 25 akuue, akiingia 18 utamwacha? Daudi tutamkuta kule mbinguni. Daudi anasema Sauli ni masihi wa Bwana, mchungaji wako ni masihi wa Bwana, achana naye. Lakini wangapi leo mnapiga wachungaji, mnaliza wachungaji? Wangapi? Kwa Yakobo miaka 14 hakutengeneza matatizo. Anajua hapa anadhulumiwa. Msalaba kama msalaba ni tatizo. Lakini kwenye tatizo la msalaba Yesu anabeba na anajua anabeba tatizo. Lakini Yesu wakati anabeba msalaba hakubeba kwa sababu anatengeneza matatizo, bali aliubeba msalaba kuondoa matatizo. Lakini Yesu aligeuza msalaba kuwa eneo la kuondolea matatizo. Na wewe tumia matatizo kutengeneza mlango wa kutokea. Kwa mlango wa kutokea kwenye tatizo uko ndani ya tatizo. Labani ni yule yule anayedhulumu. Ng'ombe, kondoo, mbuzi ni wale wale waliodhulumiwa miaka 14. Yakobo anatafuta mlango wa kutokea. Akamwambia baba, wenye marakaraka, wenye miliaria, wenye madoadoa wawe wangu. Bwana anataka wewe mahali ulipo tumia tatizo kutafuta mlango wa kutokea. Jifunze kwa kina Shadrach, Meshaki na Abednego, ambao ni Anania, Azaria na Mishaeli. Mlango wao wa kutokea ulikuwa ndani ya tanuru la moto. Kwa tanuru liliwekwa pale ni tatizo. Wakaonyeshwa watakwenda kuwa mishikaki. Kweli wakajua ni tatizo, lakini walimwambia mfalme, kweli kuna moto, lakini Mungu tunayemtumikia anakwenda kutuokoa na huo moto. Biblia inasema mfalme alikasirika, alighadhibika, akawabeba, akaongeza moto mara 7, akatafuta mashujaa wenye nguvu, akawatumbukiza ndani ya moto. Moto ule ule ukawaua wale mashujaa waliowabeba Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini moto ule ule ukaunguza kamba za mateso kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa habari ya moto, ndani yake kulikuwemo na kifo. Kwa habari ya moto ulikuwa unaua. Ndio maana wale mashujaa walikufa kwa sababu moto ulikuwa mkali. Lakini waliotumbukia ndani ya moto, moto huo huo ukawa mlango wa kutokea. Mungu alikwenda kwenye moto, akafanyika mlango kwenye moto. Kwa hiyo ndani ya tatizo ndipo kuna mlango wako wa kutokea. Mlango wa kutokea wa Yakobo ulikuwa kwa Labani. Mali za Yakobo zilikuwa kwa Labani. Kwa asingepata mali kama angejimwamba fai akasema mimi ni naondoka. Alikubali akanyenyekea miaka 14.
Mwaka wa 15, 16, 17 mpaka 20 Yakobo alikuwa na mali kuliko Labani mwenyewe. Mlango wa kutokea upo kwenye tatizo lako. Usigeuze tatizo kuwa tatizo, bali geuza tatizo kuwa mlango wa kutokea. Mchungaji, ndoa yangu ina matatizo. Sawa. Usigeuze ndoa kuwa matatizo, bali tafuta mlango wa kutokea. Upo hapo kwenye ndoa. Kama Mungu alifungua mlango ukaingia, anao mlango wa kuondoa matatizo. Msalaba kwa Yesu ulikuwa ni tatizo. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule angikwaye juu ya mti. Wagalatia 3:13-14, amelaaniwa anayetundikwa juu ya msalaba. Lakini Yesu akageuza matatizo ya laana kwenye msalaba ukawa mlango wa wokovu kwetu sisi. Tatizo sio tatizo mpaka utakapoligeuza kuwa tatizo. Wakati Wayahudi wanamsukuma, wanasema kafirie mbali kule, yeye anasema nikiinuliwa nitavuta wengi waje kwangu. Kwa msalaba kwa wanaopotea ni matatizo, kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa wakati wengine wanaona msalaba ni kitanzi, sisi kwetu msalaba ni wokovu. Tatizo sio tatizo mpaka utakapoligeuza kuwa tatizo, litakuwa tatizo. Usitengeneze tatizo kwa sababu ya matatizo. Mama moja akakasirika, akafunga mizigo akaenda kwao, akiwa anatarajia mume wake atapiga simu. Mwezi wa kwanza akupiga simu, mwezi wa pili akupiga simu, mwezi wa tatu akupiga simu. Akaja kwenye maombi kuniona, baba mchungaji, baba mchungaji, na matatizo. Akamwambia ndoa yangu. Akamwambia na nini? Oh, mume wangu alifanya hivi na hivi, mimi nikakasirika, kafunga mizigo, nikaenda nyumbani. Akamwambia, oh, ulienda nyumbani? Eh. Alikwambia uende nyumbani? Hapana. Ulienda mwenyewe? Eh. Hajakupigia simu ubaki huko huko? Eh. Si hasira imeisha? Eh, beba mizigo rudi. Kwa sababu kilichokupeleka nyumbani ni hasira. Sasa hasira imeisha, unataka upigiwe simu ya nini? Kwa nikamwambia sikiliza, simu haipo. Na mwanaume anajua alikutibua ukatibuka, ukatibukia upande wa pili. Sasa rudi, atanionaje? Nikamwambia nani? Mume wangu hajakuona mpaka leo. Miaka mingapi umekaa kwenye ndoa hajakuona? Anakujua bruu mpaka kijani yako. Usitafute VIP ambao haupo. Kakomana we komaa. Kakomana we komaa. Hajapiga simu unarudi. Alikuja kuombewa, si ndoa ina matatizo. Mimi sikuombea matatizo. Nikamwambia Mungu naweka upako maradufu, afunge mizigo yake. Shetani alimfungisha mizigo. We shetani na kimbelembele chako umemtibua huyu mama akafunga mizigo akarudi kwao. Leo natuma malaika wa Bwana, watafunga mizigo naye, watamrudisha naye. Atakapoingia mme wake atamfurahia kama Esther alivyofurahiwa na Ahasuero. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Kwani Esther aliitwa? Alipomaliza maombi akapaka mafuta, akaweka na ina, akaweka na chochote, akaweka na kashungi, akaanza kutembea kwenda kwa mfalme. Yule mfalme aliyekuwa amenuna alipomuona akamwambia, wewe my sweetheart, una haja gani? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Esther anashangaa, jamaa alikuwa amenuna, sasa anafurahi. Nami nataka nikwambie, usitengeneze matatizo ya ndoa yako kwa sababu ya tatizo. Rakashaka raka makoria karaba rianda rabakasairabo. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Uliondoka mwenyewe, rudi mwenyewe, anameremeta asubuhi ya leo. Yule mama akakubali, akafunga mizigo. Kufungua aliukuta pale pale ambako wanauachaga. Akaingia ndani, nikamwambia nena na maua ya rozi. Ukifika pale mwaga kitandani, hujawahi kuyamwaga, mwaga maua tu. Kwa jamaa anarudi, mama akajibanza, kakuta mlango uko wazi. Kuchungulia anamuona mwenye nyumba. Akaingia naye kujikausha, anaingia kitandani anakuta maua. Akasema makubwa. Huyo akamwambia madogo yanakuja. Maongezi yakarejea kwa sababu ya maua. Mama, baba, palipo na magomvi we peleka maua, palipo na mnuno we peleka maua. Oh my God, sema amina. Lisilowezekana linawezekana.
Tatizo umenuna sana, mwezi wa kwanza umenuna, mwezi wa pili umenuna, mwezi wa tatu umenuna, mpaka unavaa kikabutura. Leo nakwambia kwa jina la Yesu, rudi, rudi nyumbani kwako, rudi kitandani kwako, toka sebuleni, toka chumba cha watoto, acha minuno isiyokuwa na sababu. Unatengeneza matatizo ya ndoa bila sababu. Leo uliyehama chumba unarudi chumbani kwa jina la Yesu. Tatizo sio tatizo mpaka wewe ulifanye kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Ugomvi mdogo na ama chumba. Mama wewe bwana. Kwa vitu vingine havihitaji maombi, ni maua tu. Lakini wewe unaomba mpaka vidonda vya tumbo, unnecessary. Peleka maua. Kitu kizuri chenye kurejesha uzuri mahali ambapo hapana uzuri. Kitu kizuri gani ambacho mke wako anakitaka, anakipendaga? Fanya hicho, ndio ua. Kama anataka gari, mpe gari. Mwambie mke wangu, nimekukumbuka, nimeona hii gari tunabana sana, kumbe umeshamtibua, unamwekea gari na kafunguo pale. Alafu naambia mke wangu, nakufundisha, utakuwa unaendesha mwenyewe kwenda sokoni. Utasikia Mungu amenikumbuka na mimi leo. Kumbe ua tu. Thamani ya mwanamume ni mke wake. Fahari ya mwanamume ni mke wake. Usimfanye mama kama msagangano. Kuna wanaume wanavaa vizuri, wake zao wanavaa vibaya. Mwanaume amenenepa anakunywa supu kila kona. Nyumbani wanakula kauzu. Peleka maua nyumbani watu wanwe supu. Hao wa polini hapendwi mtu, wanapendwa hela. Lakini huyo ni wakufa na kuzikana. Baba na mwana. Sasa mtu wakufa na kuzikana, unawezaje kumfanya nyanya mbovu? Kiwaka anapanda daradara, wewe unapanda gari, eti niko busy kazini. Shuka, panda daradara, mkaendeshe gari kwenda kazini. Sifundishi mfumo dume wala mfumo jike, lakini nataka kubalance. Furaha ya mke wako ndio furaha yako. Furaha ya mume wako ndio furaha yako. Kama mume wako hajafurahi, wewe huwezi kufurahi. Utajidanganya tu. Upendo huu hauwezi kugawanywa. Mpende jirani yako, mpende mke wako. Kama nafsi yako inapenda kukaa kwenye gari, kaa naye. Kanuni ya tatu, tumia tatizo kuwa fursa ya mafanikio yako kwa imani. Tumia tatizo kuwa fursa ya mafanikio yako kwa imani. Maana kila tatizo lina fursa ya mafanikio. Tumia fursa. Tumia tatizo kuwa fursa ya mafanikio yako kwa imani. Kwa imani, usisahau kwa imani. Panahitajika imani ili utumie fursa ikuletee mafanikio kwenye mfumo wa dhuluma. Andika, panahitajika imani ambayo utaitumia kwenye tatizo. Kwa wewe lazima ujiulize kilichomfanya Yakobo akaenda kukata hiyo miti mitatu alikuwa na sababu zipi za kiimani? Kwa maombi haya tunayokwenda kuyaomba sio maombi ya jumla, ni maombi ya kiimani. Umedhulumiwa na mfumo upi? Huyu mama alienda kwa kadhi kudai haki yake. Kuna mwingine alienda kwa mfalme kudai haki yake. Kuna mwingine ataenda kwa baba yake kudai haki yake. Wewe unadai nini? Mwana mpotevu alikwenda kwa baba yake kudai haki ya urithi. Huyu mama mjane alienda kwa hakimu, kadhi dhalimu, kudai haki yake. Yule mama aliyelalia mtoto na mwingine akalalia mtoto na mwingine akafa mmoja, alienda kwa mfalme Sulemani kudai haki yake. Kila mtu ana haki anakoidai. Haki yako iko wapi? Hebu tujifunze kwa Petro tatizo la samaki. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yesu anakwenda kwenye bahari ya Tiberias au ziwa Genesareti, ndio lile ndio ziwa Galilaya. Nimesema Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Wewe niangalie mimi nikupe nondo. Kwa Yesu alipofika hapa, Biblia inasema alikuta vyombo viwili. Kimoja ni cha Petro. Yesu akaingia kwenye chombo cha Simoni Petro. Petro ameegesha chombo, anaosha nyavu. Biblia inasema walikwenda kuvua samaki usiku ule hawakupata kitu. Yesu alipoingia ndani ya chombo, Akamuomba Petro akisogeze ng'ambo kidogo, akaanza kuhubiri. Alipomaliza akamwambia Petro, sogeza chombo kilindini ukavue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi hiyo usiku kucha hatukupata kitu. Maana yake hapa kuna tatizo, hakuna kipato, biashara hapa haifanyiki, hapa hakuna ndoa, hapa hakuna ufugaji, hapa hakuna maendeleo, familia hii hatuinuki hapa. Historia, kuna tatizo. Hoja tulionayo kugeuza matatizo kuwa fursa. Kweli mazingira hayaruhusu, kweli eneo haliruhusu, lakini akamwambia mwalimu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa neno lako, maana yake ninaamini, maana yake nimepokea. Akashusha nyavu pale pale kwenye tatizo, na kuambia walitoka samaki. Unapoyapa matatizo heshima, yatakudharaulisha. Kwa tatizo la samaki liligeuka kuwa mlango wa kutokea kwa Simoni Petro. Kila tatizo sio tatizo, bali ni mlango wa fursa kwako. Kwa hiyo tumia tatizo kuwa fursa kwako ya mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Tatizo la samaki liligeuka kuwa mlango wa Simoni Petro kuvua watu. Kwa tatizo la kiuchumi alilokuwa nalo Petro liligeuka kuwa mfumo, kuwa mlango wa wokovu. Baada ya Petro kupata samaki, alimwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kupata haki hii ya utajiri. Yesu akamwambia, umesamehewa na kuanzia leo utaanza kuvua watu. Kila fursa ina tatizo lake, na ndani ya tatizo kuna fursa. Usione matatizo kaacha kuona fursa, ona fursa ndani ya matatizo. Yule mama alikuwa na madeni. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Andika mama wa madeni. Alikuwa anadaiwa kila kona, Mwananyamala anadaiwa, Kinondoni anadaiwa, Temeke anadaiwa, kila kona anadaiwa. Vikoba anadaiwa, Finka anadaiwa, wapi kote kote. Hana mahali pa kujificha. Inawezekana huko hapo una madeni. Umekuja Mungu akufutie madeni. Nataka nikwambie Mungu afutie madeni, ila Mungu anakupa njia ya kulipa madeni. Wengi matatizo yametusababishia matatizo. Kuna watu mnaumwa kwa sababu ya matatizo. Mlipoyabeba matatizo mkakosa majibu, mkaugua vidonda vya tumbo, wengine mapresha, chanzo matatizo. Unanielewa my friend? Huyu mama alikuwa na madeni. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Huyu mama anakwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Anamwambia, mme wangu kafa, na mme wangu alikuwa mcha Mungu. Wanaomdai wamekuja kuchukua watoto wawe watumwa. Tatizo. Maana yake mme wangu kafa, kaacha tatizo, tatizo limeleta tatizo, na mimi sasa nina matatizo, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema yule mama Elisha akamwambia mama, una nini nyumbani mwako? Akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Maana yake nini? Kile alichokuwa nacho alikuwa na kidharau. Kuna watu hapa mna biashara ndogo. Jumapili iliyopita nimewaambia Mungu anakwenda kuwapa mfumo wa kuwa matajiri, wengine hamkuamini kwa sababu ya kakioski, kwa sababu ya chupa ndogo. Ay, mimi humu nitatoboa. Nakwambia unatoboa by power, by force. Tatizo sio chupa ya mafuta. Unaionaje chupa ya mafuta? Imani yako isipoona ukuu wa Mungu, utaona wanefri. Huyu mama anasema sina kitu ila kaelimu kadogo. Kwa hiyo akamwambia nenda sasa kazime vyombo vitupu. Maana yake kwenye ule mji kulikuwepo na uhitaji wa mafuta. Vyombo vilikuwepo havina mafuta, na mwenye mtaji wa mafuta haelewi kama ana kiwanda cha mafuta. Ni sawa sawa na wewe una mtaji mdogo. Unauona mtaji wako mdogo kwa jicho la mtaji mdogo, lakini huoni ukuu wa Mungu kwenye mtaji wako. Kama umuoni Mungu kwenye mtaji wako, huwezi kumuona Mungu anayetajirisha. Lazima umuone Mungu aliyetumia ufito akatengeneza utajiri. Na wewe mtaji wako mdogo ni ufito, biashara yako ndogo ni ufito. Ni swala la kuamini. Impossible is possible. Wengi tunajivuruga. Unataka uamke asubuhi ukute na kanisa kubwa kama hili, unalipata wapi? Utakufa. Lazima uone. Yakobo analiona zizi ndani ya miaka 20, anaona tangu.
Mwaka wa kwanza. Huyu mama akaambiwa sasa sikiliza, nenda kaanzishe kiwanda cha mafuta, kazime vyombo vitupu. Tatizo lako ni fursa. Tatizo la madeni, kumbe ndani kuna kiwanda cha kulipa madeni na kuuza mafuta. Na wewe umekuja hapa una matatizo, ninakufundisha tatizo lako leo unapoondoka halitakuwa tatizo, itakuwa ni fursa. Nilikwenda kuomba kazi. Nilipoingia kwenye interview, wakaniuliza maswali yote nikayapiga. Wakanipa kompyuta. Nikajikuta sijui hata inawashwaje. Wakaniambia kwa sababu hujui kompyuta, hatuwezi kukupa nafasi hii, tutakupa nafasi hii. Una vyeti vizuri, lakini hautakuwa kule kwa sababu hujui kompyuta. Chagua. Uende ukajifunze kompyuta ama tukupe nafasi hii. Nikachagua kwenda kujifunza kompyuta kwa sababu mimi nilikuwa nalenga nafasi. Kwa nafasi ile ili ukae lazima ujue kutumia kompyuta. Na mimi sijui kompyuta. Sikukemea, nilienda kusoma kompyuta. Ungekuwa wewe pale ungeanza kuvunja mpaka nazi kwamba nimekataliwa. Mimi sijakataliwa, nilikuwa sijui kompyuta. Kwa na wewe kama una madeni kwa sababu hujui kompyuta, kajifunze kompyuta ukalipe madeni. Kuna watu mnataka vyeo lakini hamna sifa kielimu. Unakaa unakemea kwamba mimi nimeokoka lazima niwe mkurugenzi. Tunataka mkurugenzi PhD, PhD holder. Kasome Biblia kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza waliingizwa darasani miaka mitatu, walikuwa na degree wakaongezewa degree nyingine ili wa qualify kukaa kwenye Royal Palace. Lakini leo kuna watu tangu asome miaka ile mpaka leo hajaongeza elimu, kisa mfumo umembana. Wakati mwingine unabanwa kwa sababu wanakuja vijana wenye elimu. Mzee mmoja akapelekewa kijana mmoja mdogo tu miaka 27, 25 ana degree. Akaambiwa kuanzia leo huyu ni bosi. Mzee akaandika barua kuacha kazi. Sasa cheo kinataka mwenye degree, wewe una diploma ya mwaka 42. Kwa akasirika yule mzee kweli kweli. Lakini kabla hajaandika barua alikwenda kwa mganga kumroga yule binti. Binti alikuwa ametoka hapa kanisani kwetu hapa. Akapangiwa kazi, akaenda mkoa fulani, akapigwa juju, likaingia zima zima mwanangu. Ananipigia simu ananiambia, mchungaji, huku kuna vita, siwezi kupumua. Nikamwomba kwenye simu. Nilipomwomba kwenye simu akalipuka. Nikamwambia sikiliza, andika short leave ya kuja kufunga mizigo da. Sasa nikagundua nguvu alionayo kule yeye hawezi kuomba, na maombi ya chips mayai haya na yenyewe hatari. Haya Jesus Jesus haya. Kamwambia njoo, akaja. Kuweka mikono nikakuta takataka nyingi, yule mzee kamwendea kwa mganga. Kwa shida sio kurogwa. Shida kaingia ofisini kukaa kwenye kiti, kumbe kuna mwenyekiti. Kwa nilipoelewa kuna mwenyekiti, nami nikachukua kiti nikamketisha hapa kwa niaba ya kile kiti cha ofisini. Nikamwambia kaa, akakaa. Nikasema baba, kiti hiki, mtu wa Murubuna huu, mtu wa Mlonzi huu, mtu wa Mwalamoni huyu. Nikamketisha. Ni imani tu. Ofisi yake iko mkoani tena mbali huko. Kwa mimi nisingesafiri kwenda kumketisha kwenye kiti, naingiaje kwenye ofisi za watu kwenda kumkalisha mtu kwenye kiti? Watakutandika bakora. Kwa kiti mimi ninacho hapa hapa. Biblia inasema tulikufa na Yesu, tukafufuka naye, tumeketi naye. Kwa unapoenda kuketi unaketi naye. Nikamwambia dogo Jo, ulichomoka hapa bila kuaga vizuri, kaa kwenye kiti. Kwa alipokaa kwenye kiti nikamuingiza kwenye ofisi, nikaomba, nikamketisha, nikampa mamlaka and authority. Kwa nikamwambia ofisi hiyo anaingia huyu, atatawala na atamiliki, na mifumo yote ya kiganga na kichawi itapiga goti mbele ya Mungu aliye hai. Kalipuka hapa kweli kweli, funga kanga mtindo mmoja hapa. Mwisho nikamwambia, akafunguliwa. Kaambia toa sadaka kwa ajili ya kiti, akatoa. Nikamwambia haya, ombea na sadaka yake. Nikamwambia nenda. Alipofika ofisini akakuta barua mezani. Yule mzee mturutumbi kashaandika hataki kazi masaa 24. Akanipigia, mchungaji, yule mzee sasa ameandika barua kuacha kazi. Nikamwambia saini haraka, saini haraka aende. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Walisaini ufe, watakufa wao. Walisaini upeperuke, watapeperuka wao. Walisaini uangamie, wataangamia wao. Kabia piga wino. Yule dada akaandika nimekubali. Kwa ndani ya lile tatizo mimi nikaona kiti. Kama njoo kae. Lakini ingekuwa ni wewe unaanza kukemea, si pepo gani? Utaja mpaka mapepo majina yote mpaka hata ambaye hayapo.
Hapa kilichokuwa kinagombaniwa ni nafasi. Nikaomba maombi ya kumweka mtu kwenye nafasi. Uketipo ni mahali penye kiti cha, na mimi nikamketisha kwenye kiti cha. Kwa wengine mnapata kazi, mnaenda ofisini, hamjakaa kwenye viti, watawatoa tu. Ukipata kazi anzia kwangu, uje uniage mchungaji, nimeajiriwa. Wewe unaogopa kutoa limbuko. Mchungaji nikimwambia ataniambia nitoe mshahara wa kwanza. Mawazo yako yale. Mbona yule sikumdai? Mimi nafundisha imani, sifundishi hela. Usiponielewa usitoe, ukielewa toa. Mungu anaendelea kuokoa. Kasome mambo ya Walawi 18:25, anasema ardhi ikawatapika wenyeji. Kama ardhi inaweza ikawatapika wenyeji, ofisi inaweza ikawatapika wenyeji, hata wageni wanaweza kumezwa. Kasome Ayubu 20:15, amemeza mali, amemeza cheo, amemeza nafasi. Watu wanakuondoa, anakaa mwingine. Mbinu ya nne, Mungu hutumia tatizo kupitisha fursa za mwenye haki katikati ya udhalimu. Mwanzo 31 mstari wa kwanza hadi wa 43. Hiyo sura utaiona. Kwa Mungu alimnyang'anya mali Labani mtu dhalimu, akampa Yakobo. Maana yake alitumia zizi lile lile, alitumia wanyama wale wale, alitumia eneo lile lile la udhalimu kumpa mali Yakobo. Na wewe pale pale kwenye kazi, pale pale kwenye biashara, pale pale kwenye familia, kuna fursa zako ukiamini. Mungu anatumia tatizo kupitisha haki za mwenye haki. Huyu mama alikuwa na madeni, Mungu akatumia madeni akampa kiwanda cha mafuta. Chupa ile ile, mama ile ile, watoto waliokuwa wanaenda kuuzwa wale wale. Kwa ukiogopa kudhulumiwa, hutatengeneza zizi lako. Yakobo hakuogopa matatizo, bali alikabiliana na matatizo. Na anajua baba mkwe ni dhulumati, na yeye akatengeneza zizi hapo hapo. Kwa mchungaji, hapa watu wanaroga sana, mimi naacha biashara. Fanya biashara katikati yao. Lengo lao ufunge duka, sifungi. Kama wao wanakubana na wewe wabane. Kwa Mungu alitumia ugomvi wa Ibrahim na Rutu kumbariki Ibrahim. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako utazame kaskazini, kusini, baada ya kutengana na Rutu. Mbinu ya tano, si kila tatizo ni tatizo. Tatizo lingine limeruhusiwa na Mungu ili likuchonge usije ukawa tatizo kimfumo. Si kila tatizo ni tatizo. Matatizo mengine yameruhusiwa na Mungu ili yakuchonge usije ukawa na mapembe kimfumo. Unaminywa ili ukae vizuri. Mwanzo 31 mstari wa 38 hadi 42, matatizo ya mfumo wa Labani kwa miaka 20 yalimchonga Yakobo. Kwa tunaona Yakobo anachongwa, anamtegemea Mungu. Hata alipotoka Padarani akarudi katika nchi yake hakuwa na kiburi kwa sababu amechongwa. Kuna watu wengine wasipopata matatizo kazini hawaji kwenye ibada. Kuna watu wengine wasipopata matatizo kwenye familia yao hawakeshi. Mambo yakikaa vibaya utamuona front line, mwanangu, ibada zote yumo. Kwa lengo la Mungu anataka tumwabudu. Lakini wakati mwingine wanadamu tunakuwa na viburi. Ukila ukashiba unamtupia Mungu maganda. Kaka, dada, usimtupie Mungu maganda. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye ataendelea kuwainua. Kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 2. Kanisa la Efeso liliacha upendo wake wa kwanza, likamtupia Mungu maganda. Bwana analiambia, kumbuka wapi ulipoanguka na ukatubu. Kuna watu mlikuwa moto moto, kuna watu mlikuwa na imani, leo mmeacha imani kwa sababu ya mafanikio madogo. Leo rudi kwa Bwana, acha kumrushia Mungu maganda. Kuna watu baada ya kufanikiwa karama na vipawa vimekufa, hamna muda. Nenda Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Alikuwa na mali, alikuwa na tajiri. Leo ukiwa nao hizo mali, sijui kama unaweza kuendelea na Yesu. Uwe na ng'ombe 12,000, uwe na ngamia 7,000. Kuna wengine ibada mtaua, mtaanza kuvaa kaptura baada ya suruali, unaanza kuvaa kaboka mchizi. Kuna watu wengine wakipata fedha zinawaondoa kwa Mungu completely. Kajifunze kwa mfalme Sauli.
Mungu anampa ufalme, alafu anamtupia Mungu maganda. Baba, mama, Mungu amekusaidia hivi ulivyo, mshike Mungu sana. Simtupie Mungu maganda. Ayubu alikuwa anaamka kila siku asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kwa ajili ya kuwatolea watoto wake na yeye mwenyewe. Ayubu 1:5. Lakini ukisoma utajiri wake ule ulioko pale juu, ukiwa nao wewe hata kufunga ufungu, utaamka asubuhi na kunywa maziwa ya ngamia, jioni na kunywa ya mbuzi, unasema Mungu ameniona. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa anaomba. Ukiona mafanikio yanakuondoa kwa Mungu, jua hayo sio mafanikio bali ni matatizo. Lakini Ayubu alikuwa ni mtu mwenye imani. Ukienda Ayubu 42 anasema Mungu, nilikuwa nimekusikia kwa masikio lakini sasa nakuona. Akapitia matatizo, hakuyapa nguvu. Wakati mke wake anamwambia kufuru, marafiki zake wanamwambia kufuru, yeye akawaambia najua neno moja, mtetezi wangu yu hai, hatimaye atakwenda kusimama. Katikati ya msiba alimuona Mungu. Nasema katikati ya msiba alimsifu Mungu. Watoto wake 10 waliangukiwa na nyumba wakafa siku moja. Wale rafiki zake wataabishaji, akina Elihu, akina Sofari, akina Mtemani, akina Mbuzi, wanamwambia Mungu hawezi kuachilia mabaya, kuna kitu umemkosea. Akamwambia tulia, najua mtetezi wangu yu hai. Kwa Bwana anasema ingawa umeteseka, ingawa umedhulumiwa, ingawa umeonewa, hautaonewa tena. Mbinu ya sita itakayokuondoa kwenye dhuluma, mtolee Bwana zaka, sadaka na uondoe nadhiri ulizoziweka mbele za Bwana, ahadi. Mwanzo 35 mstari wa 9 mpaka wa 15. Utamuona Yakobo aliporudi toka Padarani, moja kwa moja alikwenda Betheli, mahali pale alipotokewa na Mungu kabla ya kwenda Padarani. Alimwambia Bwana, ukinifanikisha, Bwana ukanilinda, nitakapotoka kule niendako, nikirudi hapa nitakutolea fungu la 10, nitaleta zaka. Baada ya miaka 20 anarudi. Jambo la kwanza, Yakobo hakwenda kulima wala kufuga, alianza kutoa zaka. Akamwambia Bwana, umenifanikisha, sitaki matatizo. Kwa Mkristo unapokula zaka, maana yake unasababisha matatizo. Ukila zaka ya mapato yako, ukila zaka ya mtaji wako, ukila zaka ya Mungu, unasababisha matatizo na Mungu kimfumo. Yakobo alikataa kusababisha matatizo, akaliondoa tatizo, akatoa zaka. Kwa unapotoa zaka, maana yake unaondoa tatizo kwenye mlango wako wa biashara, kwenye mlango wako wa ndoa, kwenye mlango wako wa huduma, kwenye mlango wako wa kilimo. Unaondoa tatizo kwa kutoa zaka. Kumbukumbu la Torati 12:17. Bwana anasema usile zaka kwenye malango yako ya biashara, kwenye malango yako ya kazi, kwenye malango yako ya kilimo, kwenye malango yako ya ufugaji. Bwana anasema usile na wewe usile. Kwa unapokula zaka unasababisha tatizo kimfumo. Malaki 3:10-11 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Maana yake unapokula zaka unafunga madirisha yako ya baraka. Unapokula zaka ya mapato yako, zaka ya mtaji wako, zaka ya mbegu, zaka ya biashara yako, unasababisha matatizo. Hugombani na mtu, unagombana na Mungu. Tatizo si tatizo mpaka ulifanye kuwa tatizo. Unapopata kipato unaanza kuizungusha zaka, unasema ngoja kwanza nipeleke sokoni nizalishe kidogo halafu ndo nitoe. Huwezi kumpeleka Mungu sokoni. Unapoipeleka zaka sokoni kuizalisha, maana yake unamzungusha Mungu, unamsekurate. Ni makosa. Zaka sio kwa ajili ya biashara, zaka ni kwa ajili ya ibada ya Mungu aliye hai. Usile zaka, bali toa zaka. Unapokula zaka, Mungu anasema atakupaka mavi ya zaka zako na sadaka zako. Malaki sura ya 2 mstari wa 3. Bwana anasema ukila zaka, ukila sadaka zake, atakupaka mavi.
Maana yake atakuondolea kibali, hutakubalika popote. Biashara yako haitakubalika. Yakobo akatoa zaka. Kwa nini hakuanza kuzalisha? Tatizo siyo tatizo. Tatizo ni pale unapolifanya kuwa tatizo. Unapokula zako umesababisha matatizo wewe. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri 5:4-6 anasema ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Unapoweka nadhiri ukamwambia Mungu ukinifanikisha katika hili nitafanya hivi, ondoa hiyo nadhiri yako. Usijizime data, ondoa nadhiri. Yakobo alisema Mungu ukinifanikisha nitarudi hapa nitajenga madhabahu. Na akarudi akajenga madhabahu. Kuna watu tulipokuwa tuna nyumba tulimwambia Mungu ukinipa nyumba nitaweka na chumba cha maombi. Leo vyumba vyote vimejaa watoto. Njaa ina sauti bwana. Kumbuka maneno ulikuwa unasema wakati hujapata kipato. Mungu ukinisaidia nikaolewa sitaacha mkesha. Haya. Sijui ulikuwa unaongeza mkesha ule au huu, mimi sielewi. Yale maneno uliyoyasema yatekeleze. Bwana hawi radhi na wapumbavu. Usiseme maneno ambayo huwezi kuyatekeleza. Uwe mwepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kusema. Tukifika mbinguni nitadaiwa. Maneno yetu yameandikwa. Ulisema wewe ukijifungua salama, umeshajifungua salama. Watoto wanne sasa. Yakobo akarudi Betheli, akatoa zaka, akatoa na sadaka, akaondoa na nadhiri. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30 anataja zaka ya nchi, anataka zaka ya mbegu na anataka zaka ya mazao. Kwa wale ambao tunataka tupate mali, tusiete ujanja ujanja kwenye mambo ya Mungu. Kila kipato unachokipata ndani yake kuna cha Mungu, kitoe. Lakini ukila zaka, biashara itakutapika. Ukila zaka, ndoa itakutapika. Wewe si hauna mganga? Anayemtegemea Mungu aishi kimungu. Biblia inasema Mambo ya Walawi 18:25 anasema nchi itawatapika wenyeji wake. Unaweza ukaenda sokoni ukatapikwa. Kwa mtaji usiotolewa zaka utakufa. Kitabu cha Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia shambani. Kwa kuna watu wana mitaji imefia walikoipeleka. Kwa wanapiga kelele, wanalalamika, mchungaji, nimekopa, nimeweka huku, biashara imekufa, naona hapa. Haya, endelea. Ulipokopa ulitoa zaka. Eneo unalofanyia biashara, ulipokodi frame, usipotolea zaka, ukaweka zakati, ukatakasa, biashara yake itakufa. Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika. Shamba ni eneo, mbegu ni mtaji, shamba ni eneo unako sakurate, unakofanyia biashara. Kuna wenyeji wa eneo hilo wamepanua mdomo, kila kinachoingia wakimeze. Mapato yako, yani faida, usipoitolea zaka utaitia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Hagai 1:6. Ya saba, fungua lango la siku kila siku kwa sadaka zako za kufungua malango ya siku. Ondoa tatizo kwenye mlango. Ondoa matatizo kwenye mlango wako kwa kufungua lango la siku kwa kutoa sadaka za siku. Mchungaji vipi? Mwanzo 30 mstari wa 37. Yakobo akatoa fito za mrubuna mbichi na mrozi na mwaramoni, akazibangua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha hizo fito alizozibangua katika mabirika ya kunywesha maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama wenye madoadoa na milia milia na maraka maraka. Nisikilize, mlango wa mafanikio kwa Yakobo ulikuwa umefungwa. Kwa imani akaenda kwenye lango wanakonyweshea. Kwa wale ambao ni wachungaji mnafahamu, kila siku lazima mifugo uipeleke malishoni na uipeleke kunywa maji. Kwa ikifika majira fulani mnawapeleka kwenda kunywa maji. Kwa Yakobo kila siku alikuwa anakaa kwenye kisima pale, ameshikilia murubuna, mronzi na mwaramoni. Biblia inasema kila alipopeleka wanyama kwenda kunywa, anatangulia mbele kwenye kisima, anaweka murubuna, anaweka mwaramoni, anaweka na mronzi.
Lengo wale wanyama wapate mimba kwa imani aliyokuwa nayo kwa Mungu anayefanya vitu vya kiroho kabla vijao vya kimwili. Unapofungua lango la siku, maana yake lazima ulifungue kila siku. Hakuna siku kwa miaka 6 mfululizo Yakobo hakuweka mronzi, hakuweka mrubuna, hakuweka mwaramoni. Wewe leo hii ukitoa sadaka ya kufungua lango la siku Jumatatu, Jumanne unasema nimefungua jana, Jumatano nimefungua Jumapili. Mungu afanyagi hivyo. Ndani ya lango la siku kuna baraka yako. Kwa mrubuna na mti wa mlonzi na mti wa mwalamoni vilifanyika kuwa lango la kuleta utajiri kwa Yakobo. Vita vya kiuchumi vinapiganwa marangoni. Kwenye lango la biashara ndipo hapo hapo wanapokuja kupigana na wewe. Kulikuwa na vita marangoni. Mashujaa walikoma katika Israeli mpaka alipoinuka mwanamke anaitwa Debora. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita marangoni. Je, ilionekana ngao na mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Bwana asifiwe sana. Kwa vita vya kiuchumi vinapiganwa kwenye mlango wa uchumi. Kwa Yakobo alipigana vita kwenye kisima cha maji. Wanyama wanapokwenda kunywa, wanyama wanapobebea mimba, na hapo hapo naye akawabebesha mimba za kiroho. Kwa maana yake wanyama wanapoenda kunywa maji ndipo wanabebeshana mimba huko huko. Kwa Yakobo akawahi kwenye kisima, akaweka imani yake kwenye kisima, akaweka imani yake kwenye lango la mafanikio yake. Wale wanyama wakaanza kubeba mimba na kumzalia maraka maraka na miria miria. Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani tuwafahamu kwamba vitu vyote vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu ambavyo havionekani. Baba, mama, fungua lango lako. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi. Liko lango lazima ulifungue ili watu wa mataifa, wakuletee utajiri. Kwa lazima kila mmoja huwe na nidhamu ya kikuhani ya kuamka asubuhi na mapema kufanya ibada ya kufungua lango. Maombolezo 2:19. Fungua lango. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Weka mrubuna wako. Unamwambia Baba, nafungua lango la mimi kuwa tajiri, naweka sadaka hii. Lango linafunguliwa kwa imani na lango linafungwa kwa imani. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka kwenye lango la mji, mahali pa kuingilia. Mahali pale alikuta wazee 25 wanaoroga na kutunga uovu juu ya mji wa Yerusalemu. Kila mtu aliyepita kwenye mlango alimloga kwamba unaingia ndani ya mji huu unakwenda kuwa nyama, unaenda kuwa sufuria, unaenda kuteseka, unaenda kukwama. Bwana akamwambia Nabii Ezekieli, unawaona hao? Bwana anakuonyesha cha kufanya. Akamwambia, mwanangu, nenda pale pale wanaposimama wao. Nabii wa Mungu naye akaenda pale pale kwenye mlango. Wakati wao wanalaani, yeye anasema Yerusalemu na watu wanaoingia Yerusalemu hamtakuwa nyama, wala Yerusalemu haitakuwa sufuria lenu. Nisikilize my friend, panga ni kuchagua. Unaweza kuamua kuwa mtakatifu mwenye matatizo au mtakatifu asiyekuwa na matatizo. Hapa nimekupa maandiko ya kusaidia kusimama. Yakobo anatumia kanuni za kumfanikisha saba, na wewe tumia kanuni za kufanikisha saba. Leo tunadhulumiwa kwa sababu hatuchukui hatua. Nani atakayesimama kwenye lango? Niliwaeleza wiki iliyopita, Mungu anataka kuona mrubuna wako. Mungu anataka kuona mronzi wako. Mungu anataka kuona mwaramoni wako. Unaona nini? Yeremia, unaona nini? Mama, unaona nini? Akamwambia Yakobo, inua macho yako. Soma Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi 43. Bwana akamuonyesha toka mbinguni mabeberu wanawapanda wanyama wa Labani kupitia mrubuna, kupitia mwaroni, kupitia mrozi. Wale wanyama aliyoonyeshwa Yakobo hawakutokea physically, Walikuwa transformed kupitia ile miti aliyoichubua. Kama unataka umuone Mungu anashuka amevaa sandals, hutamuona hata siku moja. Kama unataka umuone Mungu anakuja anasema mwanangu amevaa kanzu, anakuwekea mkono, ukiwekewa mkono na Mungu jua kwa huo hayo mauzauza. Mungu afanyage hayo mambo. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Neno nilikufundisha ni imani. Nasema neno la kufundisha ni imani. Bwana ameniambia haya mambo 7 niyaweke kwenu, yatawasaidia. Ukiyabeba matatizo kwenye kiroba yatakubeba. Ukiyaendekeza matatizo kwa sababu ni matatizo, utalishwa maji, utaramba sukari, utalishwa chumvi, utafungwa ilizi, kwa sababu umeyapa matatizo heshima. Mungu ameniambia niombe kwa wale ambao mmedhulumiwa kimifumo, kifamilia, vyovyote vile huko ulikodhulumiwa, Mungu anataka kukurejeshea kwa kutumia zile kanuni. Ukiendekeza matatizo kayafanya kwa matatizo, yatakuletea matatizo. Dhuluma ni roho, na leo tunaenda kuishughulikia. Uchungu ni roho, tunaenda kuondoa uchungu na Mungu ataonekana kwako. Na leo nimekufundisha mbinu 7 za kuomba ili urejeshe kile ulichodhulumiwa. Wakati huu mimi nitakwenda kuomba, na maombi yangu yatagawanyika katika mifumo mizuri tu. Kuna watu mnapenda maombi tu, hamsikilizi neno. Lakini wewe uliyenielewa, nafikiri unajua mahali pa kusimama. Nitakwenda kuomba kwa mamlaka niliyopewa. Kuna baadhi ya watu mmenyang'anywa nafasi, mmedhulumiwa nafasi. Mungu anakwenda kuwapa nafasi. Umedhulumiwa nini? Nini umedhulumiwa? Na nitakwenda kuomba. Mimi nitaomba kwa mwenye imani tu. Una imani, siko sana kwenye hayo mambo. Lakini Yakobo kila siku asubuhi alikuwa anafungua lango, anahakikisha ng'ombe wanakunywa, ameweka mrubuna, ameweka mronzi, ameweka na nini? Na mwaramoni. Kama alienda kila siku mfululizo miaka 6, maana yake alikuwa na imani kubwa. Toka mwaka wa 15 mpaka mwaka wa 20 Mungu alionekana kwake. Inua mikono yako juu. Kuna mtu ulitakiwa uwe kwenye kiti, lakini kiti chako kimeondolewa. Naomba kiti kimoja nikiombee hapo. Kuna mtu ulitakiwa uwe kwenye nafasi, unaona uchawi unafanywa kwenye kiti chako. Walisema hatakaa, wakaweka sadaka, wakaweka mazuio, wakasema hakai. Umedhulumiwa nafasi, umenyang'anywa nafasi, haukai. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, hiki ni kiti, nipe cha pili na cha tatu. Mtumishi wako Yakobo aliweka kiti cha mrubuna, akaweka kiti cha mlonzi, akaweka kiti cha mwaramoni. Bwana akavisimamisha mbele ya visima vya maji. Wale wanyama walipokwenda wakazaa wenye milia milia, wakazaa wenye madoadoa, na wakazaa wenye marakaraka. Bwana Yesu, saa hii watu hawa na wainua mikononi mwako mfalme, kama Yakobo alivyokuinulia mikono. Wale ambao walidhulumiwa haki yao ndani ya mifumo, wakasema hawatakaa, wakasema hawatazaa, wakasema hawatafanikiwa. Ninaomba juu ya mti wa mrubuna, naomba juu ya mti wa mlonzi, naomba juu ya mti wa mwaramoni. Bwana, nimeweka viti hivi vitatu kama Yakobo alipochukua miti mitatu akaichubua. Wako watu Mungu nakwenda kuwaketisha, wala ambao waliambiwa wataketi, na wengine wameketishwa kwenye viti vya uganga, na wengine wameketishwa kwenye viti vya aibu. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, leo naiachilia damu yako sahihi, nalishikamanisha kanisa lako kinafasi.
Wale walioondolewa nafasi katika ulimwengu wa roho, leo narejesha nafasi zao. Ukiwa umeinua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, yuko aliyenyang'anywa nafasi, namuona walikuondoa kwenye nafasi, leo na kurudisha kwenye nafasi yako. Naona kwenye soko kuna watu wamekuondoa sokoni. Yeye aliyedhulumiwa walikuondoa kwenye nafasi, kwenye kiti. Yuko mtu namuona anapigwa, wamefanya maamuzi ya kiganga na kichawi kukutesa. Baba, kwa mamlaka ulionipa, yuko mtu alitakiwa kuwa ameketi kwenye ndoa yake, wakamuondoa kwenye ndoa. Leo ninaketi kwa niaba yake. Leo ninaketi kwenye biashara. Leo ninaketi kwenye familia. Inua mikono. Yeye waliyemkalia, walikalia masomo yako ili usisome. Elimu yake imeshikiliwa kwenye malango ya kuzimu. Unaota uko kwenye shule ya primary ulikosomea. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Operation katika jina la Yesu. Walikaa kwenye kiti chako cha mtihani. Wewe wanayekusomea mitihani, piga kelele na waona darasani kwako amekaa, kwenye chuo amekaa, kwenye chuo amekaa, kwenye chuo amekaa, wameshikilia kalamu, wameshikilia akili yako, wale wanasomea, uliuzwa na babu yako na bibi yako. Piga kelele, fyatuka, hautakaa. Inua mikono. Control. Yuko mama alizulumiwa ndoa, wamekuondoa kwenye ndoa, wamekupeperusha, leo na kuapisha wewe uliyekaa kwenye hii ndoa, piga kelele we jini makata. Kuna dada una miaka 39 40, umezulumiwa ndoa, haki ya kuolewa. Si vema mtu huyo hawi peke yake. Dada, iliuzwa pete yako, iliuzwa pete yako, iliuzwa pete yako, ameolewa mwingine badala ya wewe. Toka kwa chia aliyeolewa huyo, anaondoka kwenye sura yako. Wako wengine na waona,
Haiwezekani. Haiwezekani.
inua mikono. Yuko dada aliuzwa, huna kiti, mmekula faida toka zaliwe, mmekula faida toka zaliwe. Nasemesha mbingu, nasemesha ardhi, nasemesha mifumo inayokudhulumu. Wewe uliyekula faida ya huyo dada, tapika faida yake, tapika ndoa yake, tapika watoto wake, tapika cheo chake, tapika kazi yake, unatapikwa.
Hawezi.
Kuna mwanamke, kuna dada umedhulumiwa, uoni siku zako, uoni siku zako, uoni siku zako. Nasemesha kizazi, haki ya uzazi, haki ya uzazi, haki ya uzazi, haki ya uzazi imedhulumiwa. Inua mikono, haki ya uzazi. Wewe uliyedhulumiwa nafasi, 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 unabanwa mbavu, haijawahi kutokea tokea jana. Mbavu zako zimejaa, kifua kimejaa. Wanataka kudhulumu afya yako ufe. Namuona mtu umewekewa alama ya kufa. We mauti, piga kelele mauti. Ninakiona kifua chako, ninakiona kifua chako, ninakiona kifua chako kinadhulumiwa sasa, kinadhulumiwa sasa. Wewe uliyedhulumiwa, wewe uliyedhulumiwa, Walidhulumu uchumi, walidhulumu kazi zako, walidhulumu fedha yako, walidhulumu biashara yako. Inua sadaka zako. Huu ni wakati wako wa kusema sasa kwenye hilo lango la dhuluma, anza kuondoa dhuluma, anza kuondoa dhuluma iliyowekwa kwenye nafasi, iliyowekwa kwenye nafasi, iliyowekwa kwenye nafasi. Waketishe mmoja mmoja hapo, wawili wawili, watatu watatu, kwa jina la Yesu. Ketisha kwenye nafasi, anza kuita, kemea dhuluma. Tunapiga, utaketi kwenye nafasi waliko kuondoa, waliko kuondoa. Leo unaketishwa kwenye hiyo nafasi, hautakufa kwa jina la Yesu, hautakufa kwenye hii nafasi waliokunyang'anya. Leo naketi, leo naketi kwa jina la Yesu. Anza kuomba kanisa, anza kuomba kanisa. Walikuondoa kwenye kiti kwa jina la Yesu. Hebu kemea, hebu kemea, tunawarejesha kwenye nafasi vijana wenye nguvu. Ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo. Omba hicho kiti ulikoondolewa, unarudishwa kwenye hiyo nafasi walikuondoa, leo nakurudisha. Huu ni mrubuna, huu ni mronzi, unarudi, unarudi, your position inarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba ulionyang'anywa nafasi, omba ulionyang'anywa nafasi, ulinyang'anywa nafasi, leo narudi. Walisema kwa jina la Yesu, leo narudi, leo narudi, leo narudi. Inua mikono, inua mikono. Kanisa omba, kanisa omba. Wenye haki wangu Yakobo aliweka mrubuna, weka mrubuna, weka mronzi, weka mrubuna, weka mronzi. Orabako, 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 orabako. Orabako, orabako, rambakairabo, riandarabakairabo, ulikoondolewa, ulikoondolewa. Leo narudi kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi unakaa sasa, unakaa sasa ulikoondolewa kwa damu ya Yesu, unarejeshewa kwenye hiyo nafasi, unarejeshwa kwenye hiyo nafasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanisa omba. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Aliweka miti mitatu, aliweka mrubuna, aliweka mrubuna, aliweka mrubuna. Nafasi yako unarejeshwa kwenye nafasi yako, unarejeshwa kwenye nafasi yako, unarejeshwa kwenye nafasi yako, unarejeshwa. Walisema haukai, sasa umekaa, sasa unakaa, sasa unakaa, sasa unakaa, kwa moto unakaa. Waliweka kafara, piga kafara zao, piga kafara zao, piga kafara. Wewe uliyedhulumiwa, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako. Tunapiga mifumo iliyokamata maisha, tunapiga mifumo iliyokamata watoto, tunapiga mifumo iliyokamata maisha, tunapiga mifumo. Utaketi, utaketi na Yesu, utaketi na Yesu, utaketi na Yesu. Rakatakaraba, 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 rakatakaraba. Walikuondoa kwenye kiti, leo naketishwa. Leo ulidhulumiwa haki ya urithi, haki ya kumiliki. Piga kelele, haki yake narudi, haki yake narudi, haki yake narudi, haki yake narudi. Kiti chako, nafasi yako inarudi. Kemea kwa moto, kemea kwa moto. Tunapindua sasa, tunapindua sasa, tunapindua sasa, tunapindua sasa, tunapindua sasa, tunapindua sasa. Omba kumaanisha maombi yako bado, maombi yako bado. Dai haki yako. Orabakasaka, orabakosaka, uliondolewa nafasi yako. Kataa dhuluma, kataa dhuluma, kataa dhuluma, kataa dhuluma. Anza kuomba sasa, piga kwa moto. Tunakamata kila kiti cha enzi, kila kiti cha wachawi. Kataa dhuluma hiyo. Inua mikono yako. Walidhulumu haki yako, walidhulumu maisha yako, walikupaka mavi. Kataa aibu yao, kataa magonjwa. Hauwezi kupona, umetupiwa magonjwa, wewe ni wa kuumwa. Anza kuyavua. Haki ya kupona iliondolewa kwako, haki ya kupona. Ita uwaraba, ita afya yako. Waliiba karama, wakakudhulumu karama, walikudhulumu kipawa, walikudhulumu kipawa. Anza kuomba kipawa chako ulichodhulumiwa, walikudhulumu. Hali ya kuomba, hali ya kuomba. Kanisa, inua mikono. Rakatakaraba, rakatakaraba.
Fyatuka kwa jina la Yesu. Napiga mifumo iliyokamata maisha yako, napiga mifumo ya kiganga. Walikunyang'anya karama, wakasema huyo hawezi kuimba, hawezi kuhubiri, hawezi kufunga, hawezi kukesha. Araba kairaba, araba kairaba, araba kairaba, araba kairaba. Anza kuomba kijana, anza kuomba mama. Yesu yuko hapa ili udai haki yako. Namuona mwanamke walikuvuruga, walivuruga mama yako wakati ana mimba, walimdhulumu haki, walimdhulumu haki, haki yako ya kusoma, haki yako ya kuinuka, haki yako ya kutawala. Kanisa, inua mikono, kila mtu ajililie. Yesu akasema, jililieni wenyewe, lilia na watoto wenu, lilia na maisha yako. Anza kuomba leo, kataa dhuluma, kataa mabaya yasiwe kwako, yasiwe kwako. Umesoma, umenyang'anywa haki ya kuendelea. Piga kelele mama, piga kelele mbele, piga kelele kwenye mifumo, waachie maisha yako. Orabakasa, orabakaraba, ondarabakairaba. Inua mikono yako leo, ninafuta lango la bahari, lango la wachawi, lango la uganga. Walipiga biashara yako, walipiga kazi yako, wakasema uhangaike. Leo nakataa mahangaiko waliokutupia, dhuluma yao leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Leta hivyo viti, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Hapa kuna njia, leo inaondoka. Orabakoko, rabakoko, rabakosa. Omba mama, nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako. Weka mrubuna, unaketishwa, waketishe hao, waketishe hao waliodhulumiwa, waliodhulumiwa, waliodhulumiwa haki, waliodhulumiwa cheo, waliodhulumiwa nafasi. Wewe ni mtu umenyang'anywa nafasi, umenyang'anywa cheo, ulidhulumiwa cheo, ulidhulumiwa cheo, ulinyang'anywa nafasi. Bwana akutetee leo. Raka sairabo, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu. Haki yako ikushuhudie leo, ikushuhudie leo. Haki yako ikushuhudie leo, haki yako ikushuhudie leo, haki yako ikushuhudie leo, haki yako ikushuhudie leo kwa jina la Yesu. Haki yako ikushuhudie leo kwa jina la Yesu. Haki yako ikushuhudie leo. Omba, inua haki, inua haki yako, inua haki yako nayo idai. Mama, unadai nini? Tatizo lako juu inachokidai, tatizo lako juu inachokidai, tatizo lako juu inachokidai. Ondorobo sakaba, rombo toko sakaraba, ondorobo sakaraba, ondorobo sakaraba, ondorobo sakaraba. Anza kudai. Sioni watu wanaojua wanachodai. Omba kwa imani, anza kudai haki yako. Rakataka sakaraba, rakatakarabako, kile ulichodhulumiwa. Kamata microphone, kamata microphone, inua mikono yako, anza kudai haki. Ulidhulumiwa nini? Inua mikono yako, kile ulichodhulumiwa leo kinaondoka. Rakataka saka, rakataka saka, orabakotaka, rakataka rabako. Inua faili lako, inua kazi yako, inua leseni yako, inua biashara yako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.